Karibu sana kwenye Shoga Kidawa wiki hii, na mimi naitwa MC Chard, na kwenye laini ya simu tayari nipo na rafiki Shoga Kidawa wa mtu, na hapa tutakuwa naye. Habari ya leo Mama Sharon?
Salama, habari ya uzima?
Bana, mimi namshukuru Mungu sana na tunafurahi kuwa na wewe leo Mama Sharon. Hivi sijajua uko wapi, uko mkoa gani hapa Tanzania?
Niko mkoa wa Shinyanga.
Aha, Shinyanga. Mnatunyima nini huko?
Mamichele tu, yani tumevuna mampunga mengi, karanga.
Wow, tutakuja kutembea huko.
Ah, karibu sana.
Sasa Mama Sharon, kuna mtu ambaye umemgusa sana kwa maana ya uhusiano wako na yeye, yaani amekutaja wewe kama shoga kidawa kwake, na nilipokuwa nazungumza naye aliniambia kwamba wewe umemzidi umri, yani ni mama mtu mzima kwake, lakini amekuwa wewe ndio shoga yake, yani umekuwa ukimtetea, umekuwa ukimshauri na umekuwa ukimpenda sana.
Mm, ndio.
Kwa hivyo kwanza, kabla sijakutajia ni nani, naomba nikupongeze sana sana kwa moyo huo, hongera sana.
Asante.
Nachelea kukuuliza hili swali lakini naomba ubahatishe kwa sababu pengine unaweza ukawa nao wengi watu wa namna hii, lakini unahisi ni nani hasa huyu yani ambaye anaweza kuwa mtu wa namna hii kwako?
Mm, mm.
Hebu jaribu kutaja alafu nitakwambia kama umepatia au umekosea.
Neema.
Yeah, of course. Of course umepatia. Anaitwa, yes.
Neema pia.
Anaitwa, yeah, Neema au Mama Swale, Neema Manimola au Mama Swale.
Neema au Mama Swale? Ndiyo, ndo rafiki yangu wa karibu sana na ni mdogo wangu wa hiari.
Aha. Bana, hongereni sana kwa upendo wa namna hii. Sasa kuna maneno ambayo amenipatia na ameniambia nikuambie maneno haya.
Mm,
Naomba unitegee sikio, nitakusomea ujumbe wake kama ulivyo.
ndio.
Anasema ahadi yake kwako ni upendo. Atakuheshimu katika maisha yake yote kwa sababu wewe ni chachu ya ndoa yake. Anasema nikuambie kwamba mara nyingi anasema nikuambie mara nyingi kwamba anakupenda, yani anakupenda, anakupenda, anakupenda ziwe nyingi sana. Na anasema ahadi yake iko pale pale.
Ah!
Sasa sijui ni ahadi gani, lakini anasema wewe ni zaidi ya dada kwake, kwani umekuwa mwalimu, umekuwa mama na hujawahi na anasema hajawahi kuangusha chozi kwa mama yake mzazi, lakini kwako huwa anaangusha na anajua kwamba utayamudu machozi yake. E bana, huu ndio ujumbe ambao Neema ameniambia nikupatie leo, na sijui unaupokeaje Mama Sharon.
Mhm. Kwa kweli nafurahi sana na zaidi ya sana, sio kwamba kwa sababu tu ameongea hivyo, najua pia kwa matendo.
Yeah. Aha.
Neema ni mdogo wangu wa hiari, mpaka na mimi nasema Neema, hata watu niliozaliwa nao tumbo moja
Mm. Yes.
ni zaidi ya wale niliozaliwa nao tumbo moja.
Wow. Na
Neema ni mdogo wangu wa hiari, lakini nampenda kama mdogo wangu niliyezaliwa naye, na ninafikiri Neema ni mtu wa karibu sana na mimi kuliko mtu yoyote.
aha.
Na historia ya maisha yangu na ukweli wangu, ukitaka kujua mimi, hata anasema ikibahatika nikawa nimekufa ghafla, Neema anajua mambo mengi sana kutoka kwangu kuliko mtu yeyote, hata mamangu mzazi hajui.
Okay. Bana, hii ni very sensitive. Na okay, unaweza kutusaidia urafiki wako na Neema una muda gani na ulianzaje anzaje? Yani nini ambacho kiliwakutanisha?
Neema tulikutana tukiwa tumekaa katika nyumba moja,
Okay, mlikuwa wapangaji au?
tulikuwa tunaishi nyumba moja.
Okay.
Yaani Neema ni urafiki wetu kama wa miaka 4 karibia 5.
Aha.
Ndo baadaye mimi nilikuja kuishi na Neema kama mdogo wangu nyumbani kwangu, mpaka anapata mchumba, mpaka anaolewa. Kwa hiyo akiwa mikononi kwangu.
Okay.
Mm.
Sawa sawa. Anakutaja kama mtu ambaye unaweza kumudu machozi yake. Ni unaweza kukumbuka ni mara ngapi umewahi kumbembeleza akiwa analia?
Neema nimembembeleza mara nyingi.
Inaonekana analia sana.
Yaani Neema najua kwa sababu najua Neema waga ni mtu yule ambaye akipata jambo anaumia sana na kulia sana, na hanaga mtu mwingine wa kumwambia zaidi ya mimi. Kwa hiyo mimi anavyoniambia najua ni jinsi gani nifanyeje nimrejeshe tena katika furaha yake, kwa sababu napenda Neema akiwa mwenye furaha, napenda kumuona akiwa na tabasamu, Basi na ukitokana na historia yetu tulikoanzia ni mbali, kwenye magumu tulipita wote, mpaka sasa hivi kwenye mazuri tuko pamoja.
Mm. Yeah. Aha. Okay, na naomba nikuulize swali la mwisho kabla sijakupatia nafasi ya kuongea machache kwa ajili yake. Wewe kama mtu mzima zaidi yake, lakini pia kama shoga yake, kama rafiki yake,
Ndio.
marafiki huwa wana tabia ya kuoneana huruma sana, yaani wanaoneana huruma sana, na huwa kuna level fulani ya urafiki ambayo unaweza okay, umewahi kumficha kitu Neema ili, yani kitu ambacho alitakiwa akijue, lakini ukahisi kwamba akikijua ataumia sana, ukaamua kumficha tu ili tu asiumie, asilie au kujipata kwenye wakati mgumu. Imewahi kutokea kwenye urafiki wenu?
Yaani mimi kama kuna jambo ambalo najua hata akijua litamuumiza, sikuwa na sababu ya kumficha, kwa sababu naweza nikaliona hilo jambo, je, ninapomwacha akazidi kulifurahia, mbele lina madhara au litaleta furaha ndani yake?
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Okay.
Nikigundua kwamba mbele litaleta madhara, ni bora nikamwambia kabisa akaumia, lakini akajua hili jambo kumbe ni baya, napaswa kuachana nalo, ili akabaki tu mwenye furaha, kwa sababu kuliko akawa akalibeba kama ni zuri, kumbe ni baya.
Mm. Mm. Yes.
Mimi nilikuwa namwambia tu ili aweze kuumia kwa mara moja, na akajua kabisa hili jambo kumbe halifai, ili aweze kuachana nalo.
Wow. Asante, asante sana sana Mama Sharon. Basi mi nikupatie nafasi ya mwisho, uzungumze machache kwa ajili ya Neema, na mimi nitarekodi hayo machache utakayozungumza, alafu nitamtumia yeye Neema, na nafikiri atafurahi kusikia maneno yako.
Asante kwa kupata hiyo nafasi.
Okay.
Nachoweza kusema jamani, Neema, yani Neema ni mfano wa kuiga. Neema ni mdogo, nimemzidi, lakini Neema kwanza ana akili na upeo wa kuona mbali.
Mm.
Yaani ni yule msichana ambaye anajielewa na kujitambua. Najivunia kwanza kuishi katika watu niliokaa nao. Neema ni msichana mmoja anayejielewa, kwanza anajiheshimu, anajipenda na hana ubinafsi.
Mm.
Bado ule upendo anaojipenda anampenda na mtu mwingine kama alivyonipenda mimi Mama Sharon.
Okay.
Nami naweza kusema nampenda sana Neema, namwombea maisha mema na mwanae Swale na mume wake. Yaani napenda kuona pia ndoa yao ina furaha, yaani namuombea sana. Yaani na Mungu ambariki na abaki na upendo huo, maana mi naamini hata ikibahatika jambo lolote, kwa sababu mwanadamu anatembea na mauti muda wowote. Mimi hata ikitokea sipo, najua vitu vyangu, yani maisha yangu na ya familia yangu ya watoto wangu, najua Neema atakuwepo mstari wa mbele sana kwa kila jambo.
Ndio. Mm. Ah, asante sana.
Nampenda sana Neema sana, na ulivyoniambia tu rafiki yangu, nilijua sina rafiki mkubwa chini ya jua zaidi ya Neema.
Ah, ah. Okay. Hongera sana Mama Sharon. Kwa kweli hata jinsi unavyoongea inaonyesha kabisa kwamba ni maneno ya dhati kabisa kutokea moyoni, na mimi niwapongeze sana kwa sababu kwa dunia ya sasa ni ngumu sana kuwa na urafiki hasa ambao umekita mizizi kwa kiasi hiki. Kwa hiyo mnastahili pongezi na muendelee hivyo hivyo. Mungu awasaidie urafiki wenu ili hata familia zenu zione matunda ya urafiki huu.
Amina.
Okay, tunashukuru sana kwa kushiriki na sisi kwenye Shoga Kidawa wiki hii, Mama Sharon kutokea Shinyanga. Asante sana kwa muda wako na Mungu akubariki sana.
Na wewe pia asante, ubarikiwe.
Amen, amen. Alright, hiyo ndio Shoga Kidawa kwa wiki hii, ladies and gentlemen, na tumeiwasilisha ni Neema na Mama Sharon, marafiki ambao wana urafiki wa miaka 4 na zaidi, na kama ulivyosikia ni mengi sana ambayo yamezungumzwa, lakini nikueleze tu kama una shoga yako ambaye unahisi kama tunatakiwa kurekodi naye kipindi kulingana na hadhi ya urafiki wenu, basi ni cheki kupitia 0620576468 au unaweza tu kuclick hiyo link kwenye bio yangu hapo juu. Itakuleta moja kwa moja kwenye ukurasa wangu wa WhatsApp ndani ya inbox kabisa. Tutachat, tutaniambia kuhusiana na kitu ambacho unataka shoga yako asikie, na tutarekodi kipindi kizuri kama hivi na kitaruka na kuwafikia watu wote ambao wanatusikiliza. Asante sana na mpaka wakati ujao. Mimi naitwa MC Chad. Endelea kuwepo na mimi katika ukurasa wangu huu wa Instagram mcchad_. Ciao.